Kama haiwezekani basi hata nyumba niuze, maana bila wao mimi ningekuwa nimeshakufa.
Ingelimpasa kulipa fedha taslimu shilingi 2,400,000 kila mwezi ili kuyapambania maisha dhidi ya maradhi hatari ya saratani. Silaha pekee iliyokimbiliwa na Sofia Mussa, mkulima mdogo wa korosho wilayani Masasi mkoani Mtwara, ni kujitetea na kadi yake ya bima aliyokatiwa na mumewe ambaye sasa ni dereva mstaafu serikalini. Safari yake ilikuwaje?
Saratani iligundulika Ndanda. Ilipogundulika Ndanda mwezi wa 5 tarehe 31, dokta wa Ndanda akaniambia kwamba Da Sofia, tunaomba tukupe rufaa na tunakuchagulia sisi hospitali ambayo yenye matibabu mazuri. Kwa hiyo akaniandikia rufaa ya kuja Ifakara. Mimi nikashukuru Mungu. Akaniambia usilolijua utaniuliza, nakupa na namba ya simu. Pale kwanza pana maslahi ya maisha, kwa hiyo nakutakia safari njema. Kwa hiyo nikafika hapa. Nilipofika hapa nimepokelewa na mpaka sasa naongea, huduma za hapa ziko mzuri sana. Nashukuru madaktari wamenipokea na huduma naendelea kupata. Mpaka sasa hivi nasema mimi mzima, hata kama sijamaliza matibabu.
Nyuma yangu ni Good Samaritan Cancer Hospital, hospitali yenye mtambo wa kisasa. Ni moja kati ya hospitali mbili nchini Tanzania yenye mtambo wa kisasa wa kutibu saratani kwa njia ya mionzi. Na hii inafanya Tanzania kuwa ni moja kati ya nchi tatu pekee barani Afrika zenye uwezo wa kutibu saratani kwa njia ya mionzi ya kisasa zaidi.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha mtu mmoja kati ya watu watano wanakabiliwa na saratani. Kwa sasa saratani inabaki kuwa moja ya sababu kuu za vifo ulimwenguni. Shirika la Kimataifa la Utafiti wa Saratani IARC chini ya WHO zinaeleza mwaka 2022 pekee kulikuwa na vifo milioni 9,700,000 vilivyosababishwa na saratani duniani kote. Hii inamaanisha kuwa mwanaume mmoja kati ya wanaume 9 hupoteza maisha kutokana na saratani, ambayo ni sawa na mwanamke mmoja kati ya wanawake 12.
Na pasingekuwa mfuko wa afya wa bima, ningekuwa nasema mambo mengine ama ndugu wanaongea mambo mengine. Nilifika tarehe 5 mwezi wa 7, nikapokelewa, nikaingia kwa dokta. Nilipoingia kwa dokta akanambia, Da Sofia, bima yako haina NIDA na bima yako haina cheti cha ndoa. Kwa hiyo rudi nyumbani kafanya utaratibu upate vitu hivi, alafu utatutumia kwenye WhatsApp. Kabla wewe hujafika huku sisi tutakutafuta. Mimi nikarudi Mtwara. Nilivyorudi tukahangaikia kile cheti, tukahangaikia ile NIDA, tukawatumia kwenye WhatsApp. Ndo wakanipigia simu. Wakaniuliza, Da Sofia uko wapi? Nikasema mimi niko kwenye palizi ya mikorosho. Wakasema mzee yupo hapo? Tukasema ndio yupo, mpe simu. Akapewa simu. Wakasema muandae mama aje matibabu mpaka Jumatatu sisi tutampokea. Siku ya kwanza nimefika hapa, hakukuwa na ugumu wowote wa kumuona dokta. Nimekata bima yangu, nikaenda mpaka kwa Dokta Rozi, akanipokea. Nikaanza matibabu kwa wiki ya kwanza. Kutoka kwa hapo wakaniandikia mionzi, wakaniandikia na kemu. Kwa hiyo naendelea na mionzi, naendelea na kemu. Jumanne namuona dokta, Jumatano napata kemu. Mionzi nakuwa kila siku kwa wiki ambazo nimeandikiwa. Ningekuwa sina bima mpaka sasa hivi mimi ningekuwa nimepoteza maisha. Ningependa kuwasihi wenzangu, wananchi wenzangu wajiunge na mfuko wa NHIF ili waweze kupata matibabu Ninaiamini kwa kiasi cha kutosha, 100%
IARC na WHO katika utafiti uliofanywa kwenye nchi 115 umeonyesha kuwa nchi nyingi hazifadhili ipasavyo huduma za kipaumbele za saratani na huduma za tiba ya kupunguza maumivu kama sehemu ya bima ya afya ya kila mtu UHC, huku waathirika wakubwa wakiwa ni watu wa hali ya chini. Kwa kuliona hili, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umejipambanua kushirikiana kwa karibu na wadau wao, hususan watoa huduma ya afya ili kumkomboa Mtanzania.
Hospitali hii inajikita sana katika utambuzi pamoja na matibabu ya saratani ya aina zote. Na utambuzi huu una njia tofauti tofauti. Tuna program ambayo tunaifanya kwenye community kwa maana ya utambuzi wa awali, lakini pia hapa kwetu tunafanya utambuzi kwa maana ya confirmation, na mtu akishabainika tayari ana saratani basi anaanza matibabu. Matibabu yetu hapa yanafanyika kwa njia tatu. Tuna njia ya mionzi, lakini pia tuna tiba kemia ama chemotherapy, lakini pia tuna tiba ya saratani kwa njia ya upasuaji. Na ukiangalia kwa structure jinsi ilivyo sasa hivi, facility yetu naweza nikasema kwa Tanzania ama na East Africa ndio hospitali ya kwanza kuwa katika maeneo ya vijijini. Hospitali nyingi ziko mjini na kwenye maeneo ambayo tayari yameshaendelea sana. Lakini Good Samaritan Cancer Hospital iko Ifakara ambako ni rural, na imekuja huku kwa lengo la kusaidia watu ambao wapo katika hizi rural areas, kwa maana mazingira yatamruhusu mtu kuishi hapa na kuweza kupata matibabu. Na ukiangalia tangu hospitali hii imeanzishwa mwaka 2020 imeanza kutoa huduma, ilikuwa ikipokea bima na inaendelea kupokea bima ya NHIF, lakini pia tunatoa matibabu kwa njia ya cash, kwa maana ya out of pocket kwa wale ambao hawajajiunga na mfuko wa taifa bima ya afya. Kwa hiyo wote wanapata hizo huduma, lakini tukiangalia trend ilivyo kwa kipindi kichote, asilimia kubwa ya wateja ambao tunawapata hapa ama wagonjwa ni wale ambao wanatumia bima ya afya. Kwa ukiangalia unaweza kukuta asilimia 80 mpaka 85 ya wagonjwa wetu hapa ni wale ambao wanatumia bima ya afya. Tunapata hivyo kwa sababu ukiangalia gharama ya matibabu ya saratani, gharama ziko juu kidogo katika vituo vyote ambavyo vinatoa hizi huduma.
Hospitali hii imejipambanua kuwa mkombozi kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, pia kwa nchi kadhaa jirani. Lakini ni kwa namna gani hasa wanashirikiana na NHIF pia serikali ili kuhakikisha huduma za saratani zinakuwa nafuu kwa Watanzania wote?
Na wengi wanakuja ambao wanatumia bima kwa sababu sisi bado hatupati ruzuku kutoka serikalini kwa maana ya kupunguza mzigo wa gharama za matibabu kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo itakapotokea baadaye kama tunapata ruzuku, basi itawarahisishia hata watu wengine ambao hawana bima ya afya kuweza kupata huduma katika hospitali yetu. Na ukiangalia kwa upande wa teknolojia, sisi tunatumia the most recent technology kwenye kutibu kansa. Lakini pia hospitali yetu sisi tunaitem kama a one stop center cancer care facility, kwa maana ya kwamba huduma za utambuzi zinafanyika hapa na matibabu ya aina yote yanafanyika hapa hapa. Hospitali hii inashirikiana na wadau tofauti tofauti ambao ni wamiliki hospitali na hospitali nyingine ambazo zipo kanda nyanda za juu kusini, huku watu wa kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa. Tunapokea wagonjwa kutoka kwenye maeneo yote, lakini pia tunapokea wagonjwa pia kutoka kwenye nchi jirani. Wako watu wametoka Malawi, wametoka Komoro, watu wametoka Zambia, wanakuja kupata huduma katika hospitali yetu. Hii yote ni kwa sababu ya ubora wa huduma ambazo tunazitoa, lakini pia muda. Huduma zetu sisi tunazitoa kwa wakati. Yaani mtu akifika basi ndani ya wiki moja, wiki mbili, tunaamini kwamba tayari masuala ya vipimo na kujua nini kinachomsumbua mgonjwa tayari kimeshatambulika na anaanza matibabu mapema sana. Lakini pia tunashukuru kwa upande wa NHIF, inatusaidia kwanza kuweza kuwavutia watu wengi kuja kupata matibabu hapa ambao wana changamoto ya saratani. Kwa hiyo imetusaidia kuongeza idadi ya watu ambao wanahitaji huduma, lakini pia kwa mapato ambayo tunayapata kutoka kwenye mfuko wa bima ya afya wa taifa, yani NHIF, imetusaidia sisi pia kuweza kufanya maboresho ya baadhi ya vitu ambavyo viko katika kituo chetu, lakini pia na kuweza kuongeza huduma nyingine, sio kansa peke yake.
Tuna magonjwa mengine ya nje ambayo yako hapa yanatibiwa kwa kupitia mfuko wa bima afya ya taifa, yani NHIF. Ya, lakini pia hata tukiangalia kwa upande wa matibabu tunakuta madaktari wengi wana feel comfortable kukutana na client ambaye anatumia bima ya afya kwa sababu anaamini kwamba atakapohitajika kuwa na vipimo vingi ambavyo vina gharama kubwa, akimwambia mgonjwa haitomshtua kwa sababu anaamini kwamba tayari ipo covered na bima.
Hospitali ya Kansa ya Msamaria Mwema ndani ya halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro inajivunia kuwa na mashine ya Harrison Varian ambayo ni moja ya mashine tatu tu zilizopo Afrika. Hii inaiweka Tanzania katika nafasi nzuri kutoa huduma bora na za kisasa zaidi kwa wagonjwa wa saratani kwa njia ya mionzi.
Good Samaritan Cancer Hospital inatoa matibabu ya mionzi au tunasema mionzi tiba, na hapa tulipo ni idara ya radiotherapy ambapo matibabu ya mionzi tiba huwa yanatolewa. Idara yetu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mionzi tiba ya nje ambapo ni kwenye chumba hiki au banka ambako kuna mtambo ambao unatoa hiyo mionzi tiba ya nje, lakini pia tuna chumba kile kule ambako kuna mashine ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutoa mionzi tiba ya ndani kwa wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tuna mashine za kisasa, tuna mashine mbili, Harrison Linear Accelerator kwa ajili ya mionzi tiba ya nje na GammaMed IX ambayo inatumia chanzo cha mionzi cha Iridium 192. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wanatumia bima ya afya ya NHIF ambao tunasema ni wanufaika, wananufaika vizuri kabisa kutokana na mashine hizi ambazo zinatoa matibabu kwa teknolojia ya hali ya juu, kwa maana ya intensity modulated radiotherapy kwa mionzi tiba ya nje pamoja na 3D brachytherapy kwa mionzi tiba ya ndani.
Hospitali ya saratani ya Msamaria Mwema ina wataalamu wenye ujuzi wa hali ya juu katika nyanja mbalimbali za matibabu ya saratani. Edgi Mlilo, mtaalamu wa tiba za saratani kwa njia ya mionzi, ni mmoja wa wataalamu wanaofanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa wagonjwa wanapata huduma bora zaidi.
Upande wa mionzi tiba ya ndani ya nje, tuna mashine hii hapa ambayo inaitwa Harrison Linear Accelerator. Ni mashine ya kisasa. Uwepo wa mashine hii unatuwezesha kutoa matibabu kwa tekniki ya hali ya juu au teknolojia ya hali ya juu ya intensity modulated radiotherapy pamoja na IMRT pamoja na IGRT. Ninaposema intensity modulated radiotherapy, na maana kwa kutumia mashine hii tuna uwezo wa kutibu moja kwa moja kwenye uvimbe bila kuathiri viungo vingine ambavyo vipo karibu na ule uvimbe. Kwa hiyo ina maana mgonjwa wa bima, mgonjwa yote ambao anatibiwa na mashine hii, zile side effects zinapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mionzi inapelekwa sehemu ambayo inatakiwa bila kuathiri maeneo mengine. Na mashine hii kwa Afrika ilikuwa ni mashine ya tatu kununuliwa mwaka 2020, na kwa Tanzania ilikuwa ni mashine ya kwanza. Kwa hiyo kwa mpaka sasa mashine hii tumeweza kutumia zaidi ya miaka 4, na kwa kweli tumeona matunda. Wagonjwa wengi wanakuja wana improvement ya hali ya juu, na zile side effects ambazo zinasumbua ukilinganishwa na zile mashine ambazo zinatumia teknolojia ya zamani zimepungua kwa kiasi kikubwa. Na mgonjwa anapotibiwa hapa, kuna namna ambavyo tunaweza tukawasiliana naye. Kwa hiyo kuna mic pamoja na speaker, na pia kuna kamera hii hapa ambayo inatuwezesha kumuona mgonjwa na kuwasiliana na mgonjwa wakati anatibiwa. Tuna huduma ya mionzi tiba ya ndani au brachytherapy, ambapo tuna mashine hii hapa ya kisasa inaitwa GammaMed IX. Kwa kuwa na mashine hii tuna uwezo wa kutoa matibabu ya 3D brachytherapy. Ninaposema brachytherapy ni kwamba chanzo cha mionzi kinaingizwa kwenye mwili wa mgonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wetu wanaanza kwenye mionzi tiba ya nje specific kwa wagonjwa wa cervical cancer, watatibiwa kwa siku 25 ambapo watakuwa wamepata jumla ya 50 gray. Gray ni dozi ya mionzi. Wakishamaliza then tutawaleta huku kwa ajili ya kumalizia zile tiba zao, kwa sababu kwenye mionzi ya nje, mionzi inatoka kwenye mashine inapita kwenye ngozi ya mgonjwa inaenda mpaka kwenye shingo ya kizazi. Kwa hiyo tukiendelea kule mpaka tumalize tuseme 74 gray au mgonjwa tuseme tumtibu kwa siku 35, tutaathiri zile viungo ambavyo vinazunguka ule ugonjwa, kwa maana ya bladder pamoja na rectum, kibofu cha mkojo pamoja na njia ya haja kubwa. Kwa hiyo kuzuia hiyo, mgonjwa inabidi anapata matibabu ya mionzi tiba ya ndani. Kwa hiyo hii inaitwa applicator ambapo inaingizwa kwa mgonjwa kwenye shingo ya kizazi cha mgonjwa, na pia hii hapa inaitwa transfer tube ambayo inatusaidia kusafirisha chanzo cha mionzi kutoka kwenye mashine mpaka kwenda kwa mgonjwa. Mashine hii kwa Tanzania inapatikana hapa kwa sasa, na tulikuwa wa kwanza kutoa tiba ya 3D brachytherapy.
Dr. Salvatori Makweta Mlaga, mpathiolojia katika hospitali hiyo, ni mtaalamu anayehusika na uchunguzi wa vinasaba na tishu ili kutambua aina ya saratani na kutoa ushauri wa tiba inayofaa.
Patholojia ni nini? Ni swali ambalo linaulizwa, nasikia minong'ono tangu mnafika. Huduma ya patholojia ni uchunguzi wa saratani unaohusisha kuchunguza vinyama ili kuamua kama uvimbe ambao umeonekana ndani ya mgonjwa, sehemu za nje au za ndani, na ukachukuliwa kwa njia mbalimbali za upasuaji kwa sampuli tu ule uvimbe, au kama wamekuwa wakitibu wakatoa sehemu kubwa au yote ya ule uvimbe, ukitufikia sisi tunapata fursa ya kuchakata. Kwa hapa Good Samaritan Cancer Hospital inatusaidia kuweza kumhudumia mgonjwa kwa ujumla wake kama One Stop Cancer Center, ambayo ndio ndoto ya waanzilishi. Kwa hivyo tunajaribu kutambua ugonjwa kisha kuupeleka katika hatua za kuweka katika stage. Ugonjwa upo kwenye hatua gani sasa, umefikia hatua gani? Tunatumia vipimo vingine. Kwa mfano tumeshafahamu labda kuna saratani labda ya titi, lakini tunataka kujifunza upo kwenye hatua gani, yani stage gani. Kwa hiyo tunafanya vipimo vingine vya ziada kama vile ultrasound, CT scan, X-ray, kuona ugonjwa umeenda sehemu nyingine zipi za mwili, kuamua kama tiba itakuwa ya aina gani. Hii inamuongoza mtaalamu wa onkolojia au oncologist kuweza kuweka plani ya matibabu yake vizuri sawa sawa na mahitaji sahihi ya yule mgonjwa. Kwa hiyo huduma hizo zote zinapatikana hapa, lakini kwetu sisi tunafanya ile sehemu ya diagnosis, utambuzi wa saratani, ambapo kinyama ndo jibu la mwisho la kuamua kuna saratani au hakuna, kwa aina zote za saratani ambazo zinaonekana kwa mfumo wa kinyama. Kwa hivyo ni sehemu muhimu sana ya huduma ya tiba ya saratani, hata kuzuia saratani, kwa sababu uchunguzi na utambuzi ndio unaoamua kama huyu mtu anafaa kwenda kwenye matibabu kwa wakati na au kuhusishwa na huduma za kukinga.
Alois Gozi ni mfamasia na msimamizi wa kitengo cha chemotherapy. Yeye ni daktari bingwa wa saratani katika hospitali ya saratani ya Msamaria Mwema.
Matibabu ya saratani yanatibiwa kwa njia tofauti, ikiwa moja ni tiba kemia kwa maana ya chemotherapy, lakini mionzi na vile vile upasuaji. Sasa hususan chemotherapy ni njia inayotumia kemikali zenye nguvu kuua seli ambazo zinagawanyika kwa kasi katika mwili wa binadamu. Kwa maana hiyo ndio ina ugonjwa unakuwa unaitwa saratani. Sasa ina faida kuu nne. Faida ya chemotherapy ama tiba kemia ni kwamba inamsaidia mgonjwa kumponya kabisa ugonjwa wake wa saratani moja kwa moja bila matibabu mengine. Faida ya pili ya chemotherapy ama tiba kemia humsaidia mgonjwa kumuondolea zile dalili za saratani, kwa maana kuua seli zilizojificha baada ya matibabu mengine, kwa mfano upasuaji. Hii huwa unaitaga adjuvant chemotherapy. Kwa mfano mgonjwa amekwisha pata upasuaji, tunampa tiba kemia ili kuua zile seli zilizojificha baada ya huduma ya upasuaji. Lakini vile vile faida ya tatu ya chemotherapy, kumsaidia mgonjwa, ama tunatoa huduma ya chemotherapy ili kumwandaa mgonjwa aweze kupata matibabu mengine. Kwa maana tunampa chemotherapy ili kusinyaisha uvimbe. Baada ya hapo, ili matibabu mengine kama upasuaji yaweze kufanyika. Lakini faida ya nne, tunatoa chemotherapy kwa mgonjwa aliyegundulika kuwa na saratani ili kumsaidia mgonjwa aweze kuishi katika maisha ya unafuu pasipokuwa na maumivu wala kuwa na maudhi makali yale ambayo huwa yanawasumbua wagonjwa wenye saratani. Hii kitaalamu huwa tunaita palliative chemotherapy ama kwa lugha nyepesi tunaita tiba shufaa. Nitoe rai kuomba Watanzania popote pale mlipo mtembelee katika hospitali yetu mpate uchunguzi, lakini vile vile mpate matibabu ya kisasa na ambayo yameaminika kuwasaidia wengi nje na ndani ya nchi.
Saratani ya mapafu, matiti na utumbo mpana zinachangia sehemu kubwa ya vifo hivi. Saratani ya mapafu ilikuwa sababu kuu ya vifo vya saratani duniani kwa mwaka 2022, ikifuatiwa na saratani ya utumbo mpana, ini na matiti. Ukuaji wa idadi ya vifo vya saratani inahusishwa na sababu mbalimbali kama vile kuongezeka kwa idadi ya watu, kuzeeka kwa jamii na mtindo wa maisha usiofaa kama vile matumizi ya tumbaku, ulaji duni na ukosefu wa mazoezi. Kwa sasa juhudi zinaendelea ulimwenguni kote kuboresha kinga, uchunguzi wa mapema na matibabu ili kupunguza mzigo wa vifo vinavyotokana na saratani. Nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amepitisha sheria ya kuwa na bima ya afya kwa wote. Ni kwa namna gani sasa NHIF wanaibeba ajenda hii ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa afya bora?
NHIF tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu kama unavyofahamu, kwa mujibu wa sheria hii ya bima ya afya kwa wote, ni kwamba NHIF ndio itakuwa chombo cha serikali pekee katika ambacho kiko mstari wa mbele katika kulitekeleza hili. Tutakuwa na bima zingine za binafsi, lakini kwa upande wa serikali itakuwa na NHIF. Kwa hiyo NHIF tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu hilo tuliokabidhiwa na serikali ili tuhakikishe kwamba Watanzania wengi zaidi wananufaika na mfumo huu wa bima, wanaingia kwenye mfumo wa bima. Kama unavyofahamu, kwa sasa NHIF tunahudumia zaidi ya asilimia, takriban asilimia 8, zaidi ya asilimia 8 sasa hivi. Lakini kwa jukumu hili tunalokwenda kulitekeleza na sheria hii, tunaamini kwamba Watanzania wengi zaidi tutaweza kuwafikia. Lakini niseme tumejiandaa kama unavyoona sasa hivi tunafanya hamasa kila mahali, tunawafuata wananchi kule waliko, badala ya kuwasubiri waje ofisini kujiandikisha, tunawafuata kule waliko. Tumekuwa tuna kampeni hizi za mtaa kwa mtaa, tunakwenda kampeni za duka kwa duka na kwenye sehemu mbalimbali za mikusanyiko. Kwa hiyo hiyo inaonyesha utayari wetu na kwamba sasa swala hili la bima ya afya linakuwa sio swala geni kwa wananchi. Kila mwananchi, lengo letu ni kwamba kila mwananchi awe amepata hii taarifa, amepata hii habari, na ibakie sasa yeye maamuzi yake ya kujiunga. Maamuzi yake ya kujiunga kwa maana ya kuweka sawa mambo yake na kulipa kipaumbele swala la bima ya afya, kwa sababu tunaamini Watanzania wengi uwezo wanao, ni swala la kipaumbele, ni swala la kipaumbele na si swala la uwezo, kwa sababu ukiangalia majukumu yale ambayo watu wanayatekeleza, wengine wanafanya sherehe ambazo ukiangalia sehemu tu ya fedha inayotumika ingeweza kugharamia matibabu, au wanafanya vitu vingine ambavyo ukiangalia pengine kwa umuhimu wake ukilinganisha na swala la afya ni swala la kipaumbele. Kwa hiyo naweza kusema kwa sehemu kubwa tumejipanga, na sasa hivi NHIF kila sehemu, ukienda kila mkoa utakuta watu wameingia mtaani, watu hawakai tena ofisini. Kama ilivyo kwa ofisi yetu ya Morogoro, tuna utaratibu ambao tunahakikisha kwamba kila mwezi tunakuwa na wiki ambazo tunaingia mtaani, tunakutana na wananchi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa hali hiyo inaonyesha utayari wa NHIF, na swala la muhimu ni kwamba wananchi wapate taarifa, ili wawe na wakati sasa wa kufanya maamuzi na kujiunga na mfuko huu.
Bima ya afya kwa kila mmoja ndiyo kimbilio na suluhisho kwa sasa. Daily News Digital inaunga mkono sheria hii na sheria zinginezo nchini kuhakikisha Mtanzania anaishi maisha bora. Msimulizi Ismail Kawambwa, mhariri Wycliffe Willy Mutayoba. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, Habari Leo _TZ, Spoti Leo. TSN ni zaidi ya habari.